Jina langu naitwa John Mdenye, ni meneja wa Shirika la Bima la Taifa mkoa wa Arusha na Manyara. Tulikuwa na mafunzo ya bima hapa na lengo kubwa ni kuhakikisha mali za serikali zinakatiwa bima hasa katika mkoa wa Arusha. Tunawapa mafunzo watendaji, wa maafisa ugavi, maafisa usafirishaji ili waweze kuhakikisha pia katika vituo vyao vya kazi mali za serikali katika maana ya magari, katika maana ya vifaa vya ofisini na mitambo, vyote vinakatiwa bima. Tumefanya mafunzo pia ya maana halisi ya bima katika aina mbalimbali za bima, na naona wametuelewa. Tumefanya vizuri. Tumekuja kuweka msisitizo na kucement ili waendelee kuleta biashara Shirika la Bima la Taifa, kwa sababu kuleta Shirika la Bima la Taifa pia kunaongeza mapato ya serikali, ambapo unapoongeza mapato ya serikali unajua hizi fedha ndo zile zinaenda pia kujenga mahospitali, kujenga barabara, kujenga mashule. Kwa hiyo kwa taasisi za serikali lazima kuwa wazalendo kukata bima na Shirika la Bima la Taifa.
Wengine wanaweza kujiuliza kwamba hii inahusiana na vyombo vya serikali tu ama hata mtu binafsi.
Mkutano wa leo ulikuwa ni wa taasisi za serikali tu, lakini mkutano unaofuata tutajumuisha wafanyabiashara. Huo utakuwa ni mkutano mkubwa zaidi. Tutachukua wafanyabiashara wote wa Arusha, wanaomiliki mali, wanaomiliki magari, ili tuongee nao. Kwa hiyo sababu tunaamini bado elimu ya bima inahitajika. Watu wengi bado hawajajua. Kwa hiyo tutawaita kwenye mkutano mwingine wafanyabiashara wa Arusha, lakini tutakuwa tunaenda kwa makundi. Tukisema wafanyabiashara, labda wamiliki wa mahoteli watakuja peke yao, watu wa tours watakuja peke yao, watu wanaomiliki maduka sokoni kwa ajili ya insurance kama ya burglary na nini watakuja peke yao, na watendaji wengine wengi watakuja peke yao. Kwa hiyo tumeanza tu. Kwa hiyo tulisema tuanze na watendaji wa serikali.
Na fursa zilizopo katika mfuko huu ni zipi hasa?
Fursa zilizopo kwanza, ukikata bima ina maana umejikinga na janga linalokufuata baadaye, kwamba ukipata ajali unalipwa na insurance, national insurance. Ukipata janga lingine lolote linalotokana na kavu uliyochukua utalipwa. Na majanga kama haya yamekuwa yanatokea kwa mtu ambaye hajakata bima, alafu anaingia hasara ya kununua kitu mara mbili au kulipa kitu ambacho hakutakiwa kulipa. Kwa hiyo tunatoa elimu ili watu wajue kwamba kuna watu ambao kazi yao ni kulipa, kwa hiyo wao wakate bima tu. Ushauri wangu kwa wananchi wa Arusha, tuzidi kulipenda shirika letu, Shirika la Bima la Taifa, kwa sababu Shirika la Bima la Taifa ni shirika linamilikiwa na serikali kwa 100%. Unapokuja huku unakuwa na uhakika kwa usalama wako. Unapokuja huku unakuwa umeiunga mkono serikali katika kuongeza mapato katika maana ya kutengeneza fedha za maendeleo ya jamii kama shule, mabarabara na kadhalika. Kwa hiyo nawaomba watu wote wa Arusha tupende kuwa wazalendo, tukate bima na Shirika la Bima la Taifa. Sisi ndio bima wenyewe.
Kweli tumepata elimu ya kuweza kuongeza fursa nyingine ya kuvisaidia vile vyombo vya umma tunavyovisimamia viendelee kukaa kwa ulinzi mzuri zaidi. Kwa maana chombo cha umma kinapopata bima ni kwamba tunakisalimisha katika jambo lolote linaloweza kutokea, ni pamoja na watumiaji ambao ni watumishi na wadau wengine wanaopata nafasi ya kuvitumia vile vyombo vya umma kwa ajili ya kutekeleza kutoa huduma za kila siku katika utekelezaji wa shughuli zetu. Mtu anapoona ni gharama kukata bima ya maisha au ya nyumba au ya chombo alicho nacho, ni ubinafsi wa fikra au ni kutokuelewa. Lakini pindi mtu atakapopata hii elimu atahamasika. Ni kama hivi sasa leo tumefundishwa hata namna ambavyo umuhimu hata vile vibanda vyetu tunavyojenga kwa mikopo ya benki, tunakata kwenye mishahara. Mtu unachukua milioni zako 20, 25 au 10, unajenga kibanda chako cha maisha, lakini siku moja au sekunde kinateketea kwa moto. Kwa bahati mbaya huna bima, unaanzia wapi? Umeshastaafu. Lakini ukiwa na bima inakuwa ni rahisi. Kwa mfano hapa tumepata aina za bima. Bima ziko kama za aina 4 5. Kwa hiyo ni vizuri watu wakapata hii elimu ya bima, watu wataona umuhimu. Na elimu siku zote inamkomboa mtu. Kwa hiyo huu ni woga tu wa watu, lakini bima hii inamsaidia mtu kumuondoa kwa wakati ambao hakutegemea. Kuna majanga ya mafuriko, kuna majanga ya moto, kuna majanga ya upepo kimbunga, kuna majanga ya umeme.
Haya yote yanatuangukia, sio magari tu. Bima ziko za namna nyingi na hatari za maisha ziko za namna nyingi. Kwa hiyo bima hii inatusaidia sisi kuwa salama katika kipindi cha maisha mwanadamu anayopewa na Mwenyezi Mungu.
Kupitia workshop hii wametuhakikishia na wametupa mifano halisi ya wale ambao tayari walipata janga lakini wakawa compensated kwa wakati ule unaotakikana. Kwa hiyo hiyo imekuwa faraja kwetu. Lakini pia natoa rai kwa wananchi wengine au Watanzania wenzangu kwamba wachukulie bima kama huduma na sio something like luxury. Sio hivyo. Watu wengi wanachukulia kama kukata bima labda uwe na pesa nyingi hivyo, lakini si kweli. Bima ni huduma ambayo Mtanzania au mwananchi anatakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo kupitia workshop hii pia itatusaidia sana. Mimi kama naye muuza bima itanisaidia sana kuiuza bima kwa wateja wangu kiurahisi na kiwepesi zaidi. Lakini mwisho nipongeze timu nzima ya NIC kwa kuandaa kitu kama hiki na elimu waliotupatia, lakini pia waendelee kutoa elimu kama hizi, kwa sababu kwa mfano wametuelezea habari za bima ya afya. Sisi tulikuwa tunajua kwamba bima ya afya inatolewa na NHIF peke yake, lakini kupitia semina hii tumejua kwamba kumbe mimi ninapoenda sokoni kuuza bima naweza kuuza bima pia ya afya kupitia NIC.
Kwa mfano nitoe mfupi katika mada mnaona pale tulipokuwa tukieleza kwamba mtu alikuwa anahofia kukatia nyumba yake bima kwa sababu anajua ni gharama ni kubwa. Hapana, gharama za bima kwa nyumba ni ndogo sana. Kwa mfano nyumba tu ya milioni 100 unaweza kulipia kwa 177,000, ina maana asilimia 0.15 ya thamani ya nyumba ya makazi kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo unakuta gharama yake ni ndogo sana, ambayo mtu janga ikitokea la moto au ikasababisha nyumba yako kuungua, unaweza kurejeshewa nyumba yako kwa pale ilipokuwepo. Ndio dhumuni kubwa la bima.
Mwanzoni tulikuwa tutumii National Insurance, tulikuwa tunatumia kampuni binafsi, ila kwa mwaka huu tulikaa na watu wa National Insurance tukaongea, na kweli jana tu nikapata huduma jana tu, yani asubuhi nikapeleka gari zangu na mpaka saa 9 nilikuwa nimepata huduma, kama alivyosema mkuu pale kwamba huduma sasa hivi zinatolewa sio kwa malipo keshi. Unapopeleka magari unapewa huduma hapo hapo, na jana tu ndani ya masaa 4 nilikuwa nimepata huduma. Kwa hiyo nawashauri na wengine mtumie NIC.